Hapa na utualike kabisa harakati ambazo zinaendelea katika Rabiul Anwar. Nyingi hizi TV ziko hapa, kila kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitatoa shukurani kwa niaba ya wageni waliokuja, na shukurani zimwendee kaka yetu Sheikh Uthman Maalim kwa kuwa mwepesi sana katika kupokea wageni kama hawa wa kheri, kwa sababu yeye mwenyewe ni katika watu wa kheri. Akiambiwa hafikiri mara mbili, hapo hapo tena anasema bismillah. Na watu wa msikiti huu mmekuwa ni mfano mzuri, wanapokuja wageni kama hawa mnakuwa mnabakia kuwasikiliza. Iko baadhi ya misikiti maeneo yaliyokuwepo baada ya sala tena inakuwa fantashiru fil ardhi, lakini nyinyi Mwenyezi Mungu anakujalieni subira, mnabakia. Kwa hivyo tunakushukuruni nyinyi vile vile kwa kuwa wastahimilivu, pamoja na kwamba wakati uliokuwepo sasa hivi ni dhiki. Labda nichukue fursa kutoa tangazo au matangazo kwamba tufahamu mgeni wetu Alhabib Hussein, Muhammad bin Hussein Alhabashi kutoka Hadramaut amekuja hapa kwa uwalishi rasmi wa ndugu zetu wa Baraza la Maulidi. Tuna chombo hapa Zanzibar, mwaka jana tulikizindua rasmi. Ali yuko wapi? Yuko wapi Ali? Mwite kama yuko karibu watu wamjue. Kuna chombo chetu tulikianzisha mwaka jana rasmi kinachoitwa Baraza la Maulidi. Baraza hili lina wajumbe wa bodi ya wadhamini ambaye mimi nazungumza mbele ni mmoja katika wajumbe, lakini baraza lina kamati tendaji ambao hao ndio wanaofanya shughuli zao mbalimbali na kufanikisha mambo. Yuko mwenyekiti Bwana Abubakar na yupo katibu wake Bwana Ali Muhammad, ndio ambaye nimemwagizia awepo ili watu waweze kumfahamu. Hawa pamoja na bodi kwa kushirikiana sote tunawaalika wageni kama hawa waje katika misimu kama hii. Huu ni mwaka wa pili, ili tupate kheri zao na baraka zao. Sasa pameandaliwa vitu viwili kupitia hili baraza la Maulidi. Tutakuwa na kongamano siku ya Jumapili kesho kutwa insha Allah. Kongamano hili litakuwa ni kongamano la vijana. Tumeita kongamano la vijana, haimaanishi watu wazima wasije. Na mada yake kubwa, vipi tuyasome maulidi yetu? Vipi tuyasome maulidi yetu? Sababu ya kuanzishwa baraza la maulidi ni kuyatumikia maulidi yetu na kuleta mwamko na mapinduzi ya kifikra ili maulidi yazidi kuwa vizuri. Kwa hivyo kongamano la mwaka huu, vipi tuyasome maulidi yetu, mada mbalimbali zitatolewa. Mgeni wetu atakuwepo hapo, Sheikh Shami bin Uthman, shekhe wetu naye kaalikwa na atakuwa ni miongoni mwa watoaji mada katika kongamano hilo. Kwa hivyo sote tunaalikwa. Kongamano litakuwa kwenye holi, ukumbi wa baraza la wakilishi la zamani. Ustadh Ali hapa, simama hapa kuone tu. Bwana Ali Muhammad, yeye ni katibu wa hilo baraza, kamati tendaji ya baraza la maulidi, washakuona bwana. Vile vile kutakuwa na baraza la maulidi lenyewe la mwaka huu ambao ndo kilele, kitakuwa siku ya Ijumaa inayofuata baada salati al-asri, na litakuwa hapo hapo katika ukumbi wa Idris Abdul Wakili Kikwajuni. Lakini hili la siku ya mwisho lina kadi maalumu kwa sababu linatarajiwa vile vile watu wake wawe maalumu, na Mheshimiwa Rais amealikwa, anatarajiwa kuhudhuria katika baraza hilo insha Allah. Wale ambao watakuwa majumbani wataweza kuona kupitia television mbalimbali ambazo zitakuwa zinatoa live. Lakini vile vile kwa sababu wageni hawa wanapitia kwenye mikono yetu vile vile, na sisi ni wajumbe, kwa hivyo tuna mashirikiano ya karibu na Mahad Junaidi, yani sisi ndio Mahad Junaidi na wao baraza ndio sie kwa sie. Kwa hivyo ameanza maulidi ya Mahad juzi kuhudhuria, na leo kutakuwa na maharajan. Tunakualikeni nyote, hakuna kadi. Kadi yako ni sala ya Mtume. Ukiweza kujua kumswalia Mtume, njoo kwenye nini maharajani ya Anashid. Huwa tunafanya kila mwaka saa 2 za usiku, Kwenye uwanja pale wa skuli ya Bembela mjini. Vyuo mbalimbali vinahudhuria vilivyojiandaa kuja kutoa kasida zao za kumsifu Mtume. Hapo kila wale wapenzi wa madufu wanakuja kupata hapo madufu yao, raha tupu inakuwa usiku wa leo. Basi sote tuhudhurie, na nafasi zipo, wala sio ni tabu. Maana wapenzi wa Mtume hataki lazima viti, wao muhimu wasikie kile ambacho kinawaridhisha. Kwa hivyo hili tunakualikeni nyote, na kesho kupitia Mahadi Junaid, kesho tuna kongamano muhimu sana hapo hapo kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani. Kongamano hili litakuwa saa 2, halina kuingia kwa kadi kama ile Jumapili, hakuna kuingia kwa kadi. Mada yake itakuwa ni kuingia kwa Uislamu mwambao wa Afrika Mashariki. Lini Uislamu uliingia na nani hasa walioingiza Uislamu? Nataka kujua kutoka kwa wataalamu na mashekhe na wasomi. Na tumeliita kongamano la kielimu kwa sababu watakaotoa mada wote ni watu wa elimu wenye takhassus ya mambo haya. Sheikh Shami kaka yetu vile vile tumemwalika, atakuwemo katika hao watoaji mada. Tunao maprofesa mbalimbali wenyeji wa hapa kutoka Kenya, Sheikh Shami kutoka Tanzania bara. Tunaalikwa sote tuwepo katika makongamano haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh Samir, umefahamika, umeeleweka. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote maratibu wetu wa Jamia Nuru Muhammadi kwa usikivu wenu na uvumilivu wenu. Isipokuwa na kuombeni, wengi najua mtataka kuja huku mbele kuwasalimia mahabaib na mashekhe, bado wana harakati nyingi. Mimi nishasalimia kwa niaba yenu, mkono wangu umewawakilisha nyote. Kwa hiyo tuwaache mashekhe zetu wakapumzike, wakipata tena fursa tutatembelea. Sheikh Samir, inshallah, barakallahu fikum. Lakini dua, nataka dua Sheikh atumalizie.
اللهم انا نسالك من خير ما سالك من عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وبعدك استغفرك ونستعيذك ونستعاذك من عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اكرمنا بالقبول وتمام كل سؤل، وربطنا بسيدنا الرسول، واصلح لنا شاننا حسنا ومعنا ظاهرنا وباطنا، ولا تكلنا الى انفسنا ولا الى احد من خلقك. اقبل دعانا ولا تخيب رجانا، واصلح لنا احوالنا، وانظر الينا والى الامه، واكفنا واياهم كل مدلهمه وظلمه، وعامدنا محض الفضل والجود والرحمه، كما أنزلت على نبيك صلى الله عليه وصحبه وسلم هذا الخطاب. اجعلنا ممن سار على هذا الدرب وعلى ودخل في دوائر الأحباب، وصلح أحوال المسلمين، وادفع الآفات عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سر أسرار الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.